Mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu. Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu. Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Kuna ushindi mwingi damuni mwa Yesu. Kuna ushindi mwingi damuni mwa Yesu.
Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Nguvu
Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu. Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu. Imo nguvu nyingi damuni mwa Yesu.
Maneno ninaonena kwa spidi nitakaoenda, nimeomba kwamba yatafika kwako na mguso mkubwa sana. Andaa roho yako na uniruhusu niseme katika maisha yako, na wewe ukipata neno hili, kumbali neno hili likafanye kazi katika moyo wako. Mathayo sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 35. Lakini anga scripture ni hiyo 37. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Leo magonjwa yatapona na aibu ama udhaifu wa kila aina utapata kuponywa. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Ambia mtu, weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Yesu mwana wa Mungu, Mwokozi wetu, ndiye anaongea hapa, na anaongea na watu ambao ni wafuasi wake, ambao ni watenda kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anawaambia ama anawaonyesha taswira ya kwamba ufalme wa mbingu bado haujapata wafanyikazi ama watendakazi wa kutosha. The kingdom of God, even now ninapoongea, watenda kazi hawajatosha. Watenda kazi bado ni wachache.
Ni kumaanisha kwamba kama watendakazi ni wachache jameni, na makanisa yanafurika na watu, thousands, millions of people are flocking to church every now and then, itakuwanje bado watenda kazi eti ni wachache? Hii ikanipatia kuelewa ya kwamba umo ndani kanisani, unjapoona watu wakanjana wakanjazana, watu wengi wamebaki ni mashabiki tu, watu wengi wamekuwa tu ni watu wa kuangalia mbali, watu wengi wamebaki tu ni watu wa kukaa, akiona kama hiyo kazi inamsongea anapiga step nyuma, akiona hiyo kazi tena ni kama inakunja upande wake anapiga step ingine nyuma. Yaani watu wako kanisani ni waokovu, lakini hawana haja na hiyo kazi. Utawanjua mkiwa na kamchango mnachanga kwa sababu ya kanisa, watakunja mikono yao, na ukijaribu kuwachochea anakasirika na wewe. Ako kanisani ni mwokovu, lakini mambo na kazi ya Mungu, yeye alikwisha kukata insurance ya kutoenda jehanamu, na yeye ameridhika na hiyo. Chochote kingine kinaweza kuwa kinahitajika kwa kazi ya Mungu, yeye hayuko tayari kwa hiyo. Ni mwokovu kweli na ataenda mbinguni, lakini anafilisi hiyo kanisa, anaithulumu, anadhulumu hiyo madhabahu, anadhulumu huyo Roho wa Mungu afanyaye kazi kwa hiyo madhabahu, anadhulumu huyo mchungaji. Yaani umekalia hiyo kiti na hiyo kiti akiwezi tukaweka mtu mwingine, maana umekikalia. Lakini ikifika tunataka kufanya kitu fulani, you never count. Kamchango kandogo utaona kamesumbua pasa, kamesumbua hasa mpaka saa zingine afikie mahali pa kusema Roho wa Mungu amemwambia na hakuambiwa. Roho wa Mungu ameniambia watu watoe pesa. Huyo ni mtu anaitisha pesa na desperation. Ameitisha hawakutoa. Inabidi sasa aseme Roho wa Mungu amesema. Wangetoa tu kikweli, basi asingesema hivyo. Roho wa Mungu ananizungumzia hapa, kuna watu 20 wa 10,000 10,000. Sitatoka wapi hapa? Watu 20 hapa, 20,000 20,000, 10,000 10,000. Mnanisukuma hata niongee ile mambo ambayo haiko, na Mungu unisaidie na mimi pia niwe na maturity ya kutosema sema kwamba Roho wa Mungu amesema wakati hajasema. Mimi singependa nihubirie watu wao wakienda paradiso, mi niende jehanamu, maana nilindanganya. Munafanya wahubiri wanandanganya ndio musupport projects za kanisa. Akikosa kusema Roho wa Mungu amesema, watu hawashughuliki, hawana mzigo na hiyo kazi. Yesu anasema ya kwamba watenda kazi ni wachache, nayo mavuno ni mengi. Mpaka lini Yesu atakaa akilia akitaka apate watenda kazi? Maana kila wakati unaposoma hii neno itakuwa inalia kwa masikio yako, itakuwa inalia kwa masikio yako. Hiyo ni roho ya kilio, hiyo ni roho ya kuhuzunika kwamba niliumba watu, niliwafia msalabani, waokoke na waingize mikono yao kwa kazi ya Mungu Baba aliyenipeleka, lakini sijapata. Yesu huduma yake amefanya miaka 3.5, anaandaa kanisa, anajua kipindi chake kinayoyoma, Na anaangalia vile watu wanavyoteseka na hawana mtu wa kuwahudumia, hawana mtu wa kunena neno la Mungu katika masikio yao, na naona muda wake unakaribia, anaungua katika moyo wake. What becomes of the work of God? What becomes of the work of my Father? Kuna kazi nyingi sana ambao haina watu, hazina watu katika nyumba ya Mungu. Watu wachache sana ndio wameruhusu roho zao na wakanyoosha mikono yao kuingiza mikono yao kwa kazi ya Mungu. Lakini baadhi ama sehemu kubwa ya wapendwa ameokoka kweli, there is no doubt ameokoka. Lakini wewe kando na kuokoka, nothing else you do. Umebaki mtu wa watu wakifanya kitu, kazi yako ni kushangilia. Mwaka nenda mwaka rudi. Ni lini wewe utafanya tukushangilie? Lini wewe utafanya? Angalia miaka yako ya kuzaliwa. How old are you? Unaelekea wapi? Na wewe watu wakawa uingia mbinguni kwa sababu ya kazi zile walifanya kwa Mungu. Wewe na hiyo miaka ya kuzaliwa, wewe umefanyia Mungu nini? What can you show kwamba hii imetendeka kwa mikono yangu na inamuhusu Mungu, ina support ufalme wa mbingu, ina support Mungu? Hapana. Watu wamejazana kanisani kama hii leo, mumekunja, mnajua deliverance leo itashika. Hiyo deliverance leo sifanyi. Na kufanya deliverance alafu utafaidi Mungu wangu na nini? Mwanzo tuelezane ukweli, alafu tuende huko siku ingine. Leo tuelezane ukweli, tuambiane ukweli kwamba alipokuokoa Yesu mwana wa Mungu na akakupatia hiyo afya na akakupatia hiyo neema, alitarajia uwe unamfanyia kitu. Mungu anataka kufaidi na maisha yako. Mungu anataka kufaidi na hiyo mikono yako. Mungu anataka kufaidi na hiyo miguu yako. Uchanganye changanye vitu hapa, roho ya Mungu isikie vyema. Kama vile nimeona watoto wakifanya hapa, hata mimi nafurahia. Na ukiona nafurahia, najua Mungu anafurahia. Kwani wewe utakaa chini mpaka lini? Kwani wewe utakunja mikono mpaka lini? Kwani wewe utatuvalia miwani mpaka lini? Mungu anataka afaidi na maisha yako. Uhai wako unastahili umfaidi Mungu na ufaidi ufalme wake. Kama uokoa watu waingie kanisani na wakae chini na hakuna kitu wanafanya, sidhani kama angekuwa na hiyo roho ya kumwacha mwanaye Yesu Kristo afe msalabani. Kuna ufalme tunajenga, kuna ufalme tumezaliwa ndani yake, na huu ufalme una kazi nyingi sana ambazo hazijapata watu, ilihali watu wako. Muulize mtu, utakaa chini mpaka lini? Yesu atalia kwa sababu ya wewe mpaka lini? Eti watenda kazi ni wachache na kazi nao ni kubwa. Leo nasimama nikuambie ya kwamba unaona hiyo unatafuta kwa Mungu, unaona hiyo deliverance unatafuta kwa Mungu, unaona hiyo kazi unatafuta, unaona huyo mume unatafuta, unaona huyo mke unatafuta, angepatikana rahisi na haraka zaidi ya vile sasa ukiendelea kukaa atapatikana. Tunapoingia kufanya kazi ya Mungu, vifungo vyetu huwa zinaanza kulengea, because we are not seated assets. Ni assets ambazo zinafaidi huo ufalme. Kama utafaidi na nguvu za Mungu na wewe uende ukae, siku ingine ukianza kumuomba anaweza akawa kwa nafasi ya kukuambia ngojea, Watu wengi wanangojea kwa sababu mbingu haija waamini. Mbingu haija kuamini kwamba kweli huyu anaomba milioni 1, tukimpatia atatoa fungu la 10 kanisani, atasupport project za kanisa, atakaa na huyo mchungaji ama atakaa nyumbani. Sisi tuko kanisani, mtu wetu tu anapita tu hapa, amenunua pikipiki njuzi, imewekwa music ya juu sana, sakala baba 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 ba ba ba. Nani huyo? Baadaye nasikia eti ni ule mshirika wako amenunua pikipiki jana juzi. Basi angekaa bila pikipiki anje kanisani. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Sababu ya Mungu kukuokoa ya kwanza ilikuwa ni ili umtumikie. Angalia mahali uingie kwa kikundi, tumikia Mungu. Hata wale wa kucheza, hiyo ni kutumikia Mungu. Anatumikia Mungu. Kwa hiyo hatutafuti ndanza, maana tunaye. Anatumikia Mungu, anatumikia Mungu, anabadilisha, anaenda mzuri. Hata we ukiwa kwa hiyo ibada unauliza ndugu fulani leo hayuko, maana kuna miondoko huwa anaondoka mpaka anakutia moyo pia ya kuondoka kama yeye. Anafanyia Mungu kazi, anatumikia Mungu kwa hiyo nafasi ya kucheza. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Umekaa ukisema nitaingia kwa ile kikundi, siku nyingi zimepita. Wacha sasa hiyo ya kusema nita, nita. Wewe saa yote unasemanga nita. Mambo ya kesho ayanjuaye ni Mungu. Sisi tunajua saa hii. Fanya saa hii. Fanya saa hii. Mwambie mtu fanya saa hii. Fanya leo. Fanya sasa hivi. Mambo ya kusema nita, nita, nita. We umekaa na mimi muda gani? Mwaka mmoja, miaka mbili, haunjachoka kukaa tu chini. Mimi nikuhubirie, nikuhudumie. Vikundi ni nyingi za kuingia. Tuna security, tuna ushering, karibuni tutakuwa na choir, tuko na praise and worship, tuna dancers, tuna intercessors, tuko na Njeo Praying Army. Hizo vikundi zote zinahitaji membership. Tafuta kikundi moja uingie, wacha kukaa chini. Hii itachelewesha mambo yako na utaona kama Mungu hakupendi. Mungu anakupenda, lakini mpaka akuamini na kile ambacho unataka. Na njia moja ya kuharakisha mbingu kukuamini na kile unataka ni kuweka mikono yako kwa hiyo kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Na kama mikono yako haiko kwa kazi ya Mungu, kuna uwezekano mkubwa kwamba mikono yako iko kwa kazi ya shetani. Maana hakuna hapo katikati. Hakuna mahali hapo katikati. It's either Mungu ama shetani. Lakini hapo katikati, neutral ground, haikuangi. It's either you are serving God or you are serving the opposite. Muulize Mungu, muulize mtu, wewe unatumikia nani? Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita
Taitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
I need to see more of Catherines. Catherines waongezeke. Watu watokezee tu mahali, wakubali hiyo roho ya Mungu ifanye kazi ndani yao na waanze kufanya fanya mambo. I want to see more of the Neemas. Mtoto anaongea kuhusu Jesus kutoka Genesis mpaka Revelation. Hata mimi pasa hiyo siwezi. Sijajaliwa hiyo. Mtoto mdogo hivi. These are gifts ambazo zinalepoka pale, zinalepoka pale, zinalipuka pale. Na ukitafuta utaona, ama atakuambia kwamba kuna vile mwanzo alikubali hiyo roho ndani yake. Akasikia tu kupenda kuenda kanisani, akasikia tu kupenda huyo pasa, akasikia tu kupenda huduma ya huyo pasa, alafu akajipata tu akifanya hivyo. Wewe mtu mzima hivi, nikupatie microphone, nikwambie bila kupumua, tanja mistari 10 ya Biblia. Wachache watatoboa, lakini kitoto kidogo hivi. Jesus in the Bible sings in Genesis up to Revelation. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Huyo mtoto ako shuleni, anawekwa English hapa, anawekwa CRE hapa, anawekwa mathematics hapa. Ndio hao wanakunja na Kiswahili, ndio hao wanakunja sijui na social studies, ndio hao wanaenda uwanjani wanacheza, wanacheza from Monday to Friday. Hizi vitu anatoa wapi kama si kindole cha Mungu? Hizi vitu atakaa nazo anje kwa akili, na ana mwalimu anamfundisha, pengine wenzake tu nyumbani, sema hivi na hivi. Hapa kuna kindole cha Mungu, hapa kuna kindole cha Mungu, hapa kuna mtu ambaye kuliko alale saa 2, maana kesho atarauka shule, masomo ya kawaida. Naona huyu mtoto alali saa 2, naona akisacrifice 1 hour, I recite the Bible, I recite, ndio Jumapili aweze kufanya hicho anafanya. Lazima kuna sacrifice ana make. When will you sacrifice for your master? Ni lini utatega muda wako? Ni lini utatoa sadaka ya wakati wako ili ufanye kitu ambacho kinachangia kujenga ufalme wa Mungu, kinachangia faida kwa ufalme wa Mungu? Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Toa mikono yako kwa vitu ambavyo hazitakufaidi. Masimu yamekunja leo, vitoto vimeingia kwa masimu, hasina chochote kuhusu elimu ya mbingu na Mungu kwa akili. Ni masimu tu, masimu tu. Mengine hata ni ya mkopo. Mkopa ndio imeharibu mtoto. Sisi simu siachwe kupewa watoto, hawa watoto tutawaharibu hawa. Kitoto unasikia kinarudia wimbo ambao we hata uelewi hiyo maneno inasema. Huyu anasema nini? Dadi, usikii hiyo wimbo? Kwa kweli mimi sisikii hiyo maneno inasema nini, lakini yeye anaokota na anaishika mzuri sana. Lakini mambo ile ya kutufaidi, ile ya ufalme wa kwetu, ile ya ufalme wa mbinguni, napata kwamba haiko. Oh my Lord. Joshua akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Lazima alikaa katikati ya watu waliosaidiwa na Mungu, lakini wao hawataki kumfanyia huyo Mungu kazi. Ni kiongozi, ni mtu ambaye ametembea na Mungu. Ukiona akiji isolate ni kama anasema mwanichosha, amueni vile mtakavyoamua. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Ni kama anasema mimi na nyumba yangu mikono yetu tutaiweka kwa kazi ya Mungu. Na mimi nimekunja mchana wa leo Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Wacha mikono yako ifaidi ufalme wa mbingu. Wacha mawazo yako yafaidi ufalme wa mbingu. Wacha maisha yako na pumzi iliyo ndani ya mwili wako iwe ni kwa ajili ya faida ya Mungu. Katika jina la Yesu, weka mikono yako kwa kazi ya Mungu, mawazo yako na uwezo wako wote weka kwa mikono yako weka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Faidi mbingu, kuishi kwako kuwe ni faida kwa Mungu. Hata asubuhi ikifika, Mungu akiamusha watu wake afurahie kwamba huyu anaamuka katikati ya watu wengi, lakini najivunia yeye, najua leo anaingia kwa kazi yangu pia, najivunia yeye. Lakini watu wengine wanaamuka na mbingu haina raha na wao. Wanaamuka na anaamuka akaimbe, anaamuka na anaamuka hiyo siku ana date, anaenda kwa usherati, anaamuka na hiyo siku ana mipango mibaya. Mbingu haina raha na hiyo. Na kurai katika jina la Bwana wa majeshi, Mungu aishie na kutawala. Weka mikono yako kwa kazi ya Bwana. Weka mikono yako kwa kazi ya Bwana. Kuna siku ulikuwa unasema ninatafuta nyumba mahali ninakondisha nyumba pawe ni karibu na kanisa ili niwe ninarauka morning glory. Mungu akasikia hiyo maombi na akakujalia ukapata nyumba karibu na hiyo nyumba ya Mungu. Hakuna siku umerauka hiyo kanisani morning glory. Hakuna siku. Huwezi kuwa mjanja kuliko aliyekuumba. I'm telling you for free. Hawezi kumzidi aliyekuumba mawazo na fikira. Ulimdanganya, yeye akakutendea. Na hivi leo unaendelea kumdanganya tena, kimwambia, oh Bwana, ukinisaidia unitatulie hii shinda, oh nitakuwa mwaminifu kwako. Akakusaidia ukazama pia. Ni mashafu tu nalea makubwa, lakini afanya kwa kazi ya Mungu. Si tunatafuta plot. Umefanya nini kwa ajili ya plot? Zile umekula kwa tumbo ni nyingi kuliko ile ambayo unaweza ukasimama na ukasema, Pastor, I'm supporting you in this. Basi hamna kabisa. Si utumie nguvu za mwili wako ufanyie Mungu kazi, umfanyie ibada. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Watenda kazi waongezeke. Washirika ni wengi, lakini watenda kazi waanze kuongezeka, waanze kuongezeka. Mimi sitafuti tena washirika, maana hawa washirika unaweza kuwa nao wakakusumbua. Natafuta watenda kazi. Nikipata watenda kazi watano katika nyumba hii, Pastor Shadrack, mimi nitakuwa niko mbele. Mimi ninakuomba Mungu leo unisaidie nipate watenda kazi katika nyumba hii, katikati ya watu wengi nipate watenda kazi. Kumbe kile kinahitajika ni watenda kazi. Watenda kazi hawamo, watenda kazi ni wachache, watenda kazi ni wa kuhesabiwa. Kazi ni nyingi, mashule yanatungonjia tukahubiri huko, makoleji yanatuma invitations tukahubiri huko. Ni nani ataenda na ni nani atabaki na ibada? Nahitaji watenda kazi, nahitaji watenda kazi. Na kama unasikia sauti hii, hii sauti inakuja kwako na roho ya kuzaa, ya kuzalisha. Uzaliwe leo hii, uwe mtenda kazi. Nataka watu waende health center wakaombee wagonjwa na walete ripoti. Nataka watu wafuruge huko mitaani na maombi, wakiombea watu, wakipiga injili, wakileta ripoti. Oh my Lord, wahitajika watenda kazi. Kuna kitu imekosekana kanisani, kuna kitu imekosa katika nyumba ya Bwana. Hakuna watenda kazi wa kutosha. Watenda kazi Firimbi kutoka mbinguni. Watenda kazi ni wachache, watenda kazi ni wachache. Mbingu inaitana, hako wapi mtenda kazi? Wako wapi watenda kazi? Mbingu inaitana, mbingu inaitana. Kuna watenda kazi wanahitajika, kuna watenda kazi wanahitajika. Hii tabia ya watu kuenda kanisani Jumapili kuombewa na hawataonekana katikati ya wiki, mpaka hiyo Sunday ingine ulete kichwa niweke, sitaweka mkono kwa hiyo kichwa. Nataka mwanzo uingie kwa kazi, identify and group, ingia hapo. Hiyo yote nimekuombea huwa ni ya nini? Ingiza mikono yako kwa kazi ya Mungu. Vyatosha tulivyokaa wastaarabu, yatosha tulivyokaa waungwana, yatosha, yatosha. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Ukianza kufanya hiyo kazi, nikuombee nisikuombee, kazi yenyewe ina roho ya Mungu, itaanza kupigana na kile huwa kinapigana na wewe, itaanza kukula kile huwa kinakukula, itaanza kusumbua kile huwa kinakusumbua, maana umeingiza mikono yako kwa hiyo kazi. Hii kazi yenyewe hutetea watenda kazi, hii kazi yenyewe hujitetea. The church has become very weak. Maana watu wengi ni maspectator, mashabiki. Saa ile ninahubiri, mashabiki tu wa kupiga tu makofi. Jaribu useme kwamba njiunganishe kwa hiyo message, jiunganishe na sadaka 50 pale, 20 hapa, 10 bob. Spectators tu, watu tu, mashabiki. Naomba wana Shalom Mariakani tuitikie mwito wa Bwana. Useme kwamba mimi nitafanya hii kazi. Ulitolewa kule ulikuwa unje kunifaidi na kufaidi Mungu wangu. Unisaidie tumfanyie Mungu kazi. Nilikuwa ninaongea na wahuduma asubuhi na mapema nikiwaambia ya kwamba hii kazi haifanyiki na mtu mmoja, siwezi peke yangu. Nitahitaji mtu awe kwa kwaya, mimi nihubiri. Nitahitaji mtu kama huyu acheze keyboard, mimi nibaki kwa microphone. Nitahitaji mtu mwingine aende afunge, aombe, alete watu kanisani. Nipate mwingine afanye hivyo, kanisa ianze kupanuka, kanisa ianze kuongezeka. Okay, kama mimi ni mchungaji kwa lugha ya Biblia na wewe ni kondoo, mchungaji na kondoo ni nani huwa anazaa kondoo? Mchungaji na kondoo ni nani anastahili kuzaa kondoo? Na kwani hizi kondoo zangu hazina fertility? Hizi kondoo zangu hazina fertility manjameni, na vile mimi naona nimefanya kazi kutoka unje unijoin 3 years ago, hujawahi kunja na mtu nyuma yako ukasema pasa nimekuletea mgeni. We unakunjanga tu peke yako tena saa 6. Are you not fertile? Kondoo zianze kuzaa manduongi manduongi manduongi, mandabo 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 mandabo. Kondoo zianze kuzaa jameni, kondoo zianze kuzaa. Hey, mchungaji amefanya kazi nyingi. Kondoo naona kama zimenona mzuri, naona ziko na afya, lakini hapo kwa kuzaa we pana shida. Mungu nisaidie na kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mtu, wewe unatumikia nani? Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Akiniita.
Nitaitika, akiniita, nitaitika, akiniita, nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Kuna watu walifanya kazi na Paulo na akiandika barua kutuma katika makanisa mbalimbali, anatumana salamu kwa kanisa, lakini anatanja watu fulani kwa majina yao. Why? He is holding them very special to his calling and to his ministry. Salimia kanisa la Wakorintho na usalamie fulani. Si huyo fulani yako kwa hiyo kanisa. Haridhiki tu kuachia kwa salamu za kanisa in general. Kuna watu wanatanja kwa jina. Kuna watu wanatanja kwa jina. Kwa nini? Wamemfaa katika ile kazi ambayo anafanya. Ninaomba nipate watu hapa watakaonifaa kwa kazi aliyoniitia Mungu Mariakani na ulimwengu mzima. Niwe na wewe, nikienda ninakumbuka mtu fulani, nikiwa kule niliko ninasikia roho yangu inamburudika kwa sababu ya ile nafasi umesimama katika mwito alioniitia Baba. Mimi ndiye mbeba maono ya ile huduma Mungu ameniitia, akanikutanisha na wewe. Si kwamba tukae, amekuleta kwangu usimame na mimi mahali, uwe pila mahali, ili na mimi nikaweze kufanya kazi hii kwa haraka na kwa urahisi, na nifanye kazi nyingi kwa muda mchache. Kunahitajika watendakazi, watendakazi wanahitajika. You never came to me kukaa tu nikuhubirie. Ni sawa, we ni mshirika, mimi ndiye mchungaji, lakini nakuambia dada yangu, ndugu yangu, wewe kuna kazi Mungu amekuunganisha na mimi ufanye. Kuna kazi, we haukunja tu ukae hivi, not unless ya unjielewi. Wewe una huduma kubwa sana ya kufanya. Tunapotembea na wewe, mimi kuna ile ninafanya na wewe kunayo ya kufanya. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka kwa mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Kuna ndanza alikuwa anandanzia hapa, nasikia kuchemuka chemuka na yeye, hey, vile anaenda anasema mbona wamempanga nyuma? Mbele huwa kunapangwa mastaa, tena mastaa huwekwa kona na kona ama katikati, ndio timu inakuwa strong. Wana star katikati, star kando, star, anabeba beba hao wengine. Naona vile ana njia hii. Yaani unaona anaisikia. Si. Yani anaisikia. Anaifeel, hata mimi akaniambukiza. Karibu nisimame na masaa. Yani anaifeel. The thing is flowing in the blood veins. Hiyo kitu inatembea kwa damu. Anafanya na ni kama si kulazimishwa na si duty amepangwa. She loves it. Iko ndani yake, yani ina flow yenyewe, unaona inaingia. Hiyo huduma imeingia huyo mtu. Natamani nipate watu wa kazi. Natamani nipate watu wa kazi. Mama usikae chini, baba usikae chini. Natamani nipate watu wa kazi. Natamani watu waende na mimi wa kufanya kazi. Inuka katika miguu yako useme, kuanzia leo nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Simama. Kuanzia leo nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Jitabirie useme, kuanzia leo nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Kuanzia leo, jitabirie useme, kuanzia leo nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Keti chini. Mimi sijaona Mfanyikazi wa serikali, mfanyikazi ni wa serikali ambaye kwa mtaa wake aheshimiki. Watu wa serikali wanafanya kwa serikali, awe na pesa awe hana pesa. Civil servant. Civil servant. Awe na mapeni manjameni ama awe ana, tunaonanga yani kuna kale kaheshima. Kwani wewe unjapakana na mwalimu? Mtu anaitwa mwalimu, unjapakana na yeye, kuna vile anatokelezea tokelezea tu. Hata kwa mbarasa ya kinjinji watu huwa wanaitwa majina. Timothy, lete Timothy, pelekea Timothy microphone, ni masaa yake atoe mchango wake. Akifikiwa mwalimu ana jina, anaitwa yes, mwalimu wetu. Na kuna vile hata huyu anangawa program, anaheshima mwalimu. Kwa nini? Anatumikia serikali, na wale nao wanatumikia serikali ya mbinguni. Hauwezi ukaishi hivi hivi malwenge malwenge. Lazima Mungu wako atakuheshimisha, lazima mwenye hiyo serikali atakuheshimisha. Utaanza kuona mambo yako tu ikibadilika, mambo yako tu ikibadilika, mambo yako ikibadilika tu, utaona mambo yako ikibadilika. Lakini sasa wewe ukiamua kuketi chini, mbingu haikuelewi, wewe kaa tu chini, wewe endelea kukaa chini. Bwana nibariki. Wambarikiwa, alafu ukibarikiwa ufanye nini? Mwanzo kama unaomba umbarikiwe na ufanyi kazi ya Mungu, unafikiri Mungu ni hivi hivi akupatie alafu upeleke kwa pombe? Akupatie pesa alafu upeleke wapi? Kwa hiyo dhiki yako na matatizo yako, ng'ang'ana na fungu la 10, ng'ang'ana na sandaka 10 bob, 20 bob, uwe mwaminifu kwa hiyo. Ndio hata ukiambia Mungu nisaidie na kubwa, ataona huyu mtu huwa anafaidi kazi yangu na atakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema pasa yangu huwa ni kidogo, niombee kwa Mungu iwe nyingi. Vitu zingine haisiendangi na wingi ama na uchache, zinaendanga na roho, na lazima unjizoeshe kungawa hiyo kidogo, unasimama unafaidi mbingu, unasimama na kazi ya Mungu na hiyo kidogo, ili hata ukapawa kubwa hautatoroka Mungu na hutakuwa mkora, maana ulizoea kupeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji watenda kazi. Watenda kazi ni wachache na kazi ni kubwa, kazi ni nyingi. Ile kazi niko nayo Mariakani ni kubwa. Sinjarithika na ushers. Ushers wangali kidogo sana. Praise and worship nataka makundi kama matatu hivi, bado ni wachache sana. Security atasiongei. Dancers nataka makundi kama 7 hivi, bado niko na kidogo sana. Yaani kuna nafasi yako. Mwambie mtu usiseme nafasi haiko, nafasi iko, nafasi iko, nafasi iko. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Kuna vifungo kwa watoto wako. Ebu jaribu uanze kuweka mikono yako kwa kazi ya Mungu, uone kama Mungu hatafungua wanao. Kuna vifungo vya katika tu, punde tu mtu anaanza kumfanyia Mungu kazi. I think so Joshua knew it. Ndio akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Hamusha watu wako asubuhi na mapema. Waambie ni siku ya kuenda kumwabudu Mungu. Twende tukamwabudu Mungu. Hii tabia ya kunja kanisani ukiniachia watoto nyuma, nimekuvumilia siku nyingi. Hii tabia wachana nayo mama. Huwezi kutawaliwa na mtoto wako.
Baba, utatawaliwa na mtoto wako namna gani? Utakunja kanisani vipi na uache watoto nyuma? Eti walisema watakunja, wakitaka kunja wanje, wakitaka kulala walale. Leo nakupokeza kikoto cha kamba, uende nacho ukatandike mtu. Wewe wakikuambia kwamba tuache tulale siku ya shule, huo unawaacha? What are you telling me? Ni nini unaonyesha Mungu? Usitafute makesi na Mungu. Monday, hata yule mtoto umepatia ndawa usiku akilala alikuwa na mwili moto. Monday alali kwa hiyo nyumba, anamwambia baba, jikaze tu hivyo hivyo uende shule, utakosa masomo. Baba, jikaze baba. Mbona hiyo baba usemi ukiwaambia wakunje kanisani? Shindwe sana hiyo roho ya kuacha watoto nyumbani, na ukipata wameenda kwingine, wamefunzwa mafunzo mengine, utalaumu nani? Wewe umeshindwa na watoto, unatawaliwa na watoto. Wazazi mlio hapa, najua watoto wenu, sioni watoto wako wapi? Mtu atajenga nyumba yake alale hiyo usingizi, analala Jumapili. Kwangu utajenga nyumba yako, tena utajenga juu ya mti. Mtu uachie mtu, wewe ndio unalipa rent. Mtu ako hapo amejitandaza, eti amelala amechoka sana masomo kutoka Monday mpaka Friday, na unakubaliana na hiyo. Mungu anasema ya kwamba leo anataka watenda kazi. Kazi ni nyingi, au ulioacha wakiwa wamelala wangetusaidia mahali. Ona sasa wamelala. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Watu watasafiri. Mungu tusaidie sana. Mtu anasafiri kutoka Mombasa anaenda Western, kazini amechukua siku 3. Siku ile anastahili kuripoti kazi, hata kama amesafiri usiku mzima, amefika hiyo asubuhi, hakika yake huyo mtu ataripoti kazini tena na mbio, unga isimwangike. Lakini huku kwa Mungu mtu anafanya vile anataka kufanya. Kuna unga zitaanza kumwangika, kuna unga zitaanza kumwangika. Hii madharau haitaendelea kwa Mungu wangu. Hii madharau haitaendelezwa kwa Mungu wangu. Mtu tu ikifika Jumapili aamuke ashaingia kwa simu, Pastor, I'm coughing. Pastor, I woke up coughing. Ikiwezekana hata unatumiwa video kandogo mtu akikohoa. Yaani watu wanatafuta excuse ya vile hawataenda kwa nyumba ya Mungu. Wewe ushawahi ona mganga ambaye mmepangana aende akakungange, alafu siku ya kuenda kungangwa ukose kuenda, umtumie hizo video zako na message, haunji. Mapepo saba mwanzo yatatumwa, wanawaita maaskari, kamata huyo, enda ukanikamatie huyo. Utakamatwa kwa mganga kama mlipeana date mpaka uone that date. Lakini hii ya kwa Mungu, appointment na Mungu, yafanyiwa tu maadha, yafanyiwa tu madharau. Mtu hata anaweza akanja akafika kwa gate, akapigiwa simu, kuna wageni wa ghafla wamekuja, akarudia hapa gate. Ai. Lakini kazini watu wanaongopa, anajua kazi itaisha, kwa hivyo anang'ang'ana afike. Sivyo na kanisani, watenda kazi walipotea, watenda kazi ni wachache. Watu wamebaki ma missionaries kwa makanisa. Na because you are not committing yourself kwa kazi ya Mungu, mimi nishakunjua we ni missionary. Uko na mimi tu kwa kipindi, shinda yako ikiisha, najua utaniacha, najua utaenda. Na mimi leo ninasema hivi, hiyo haitakusaidia. Umezunguka mara nyingi, umefold your hands siku nyingi, umepiga hatua ya nyuma siku nyingi, umekwepa, umeepa siku nyingi.
Amua leo useme ya kwamba nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Nitaweka mikono yangu kwa kazi ya Mungu. Mimi nitamtumikia Mungu. I will serve God in season and out of season. Ni mgonjwa nitamtumikia Mungu. Ni mzima wa afya nitamtumikia Mungu. Na kwani kama uko mgonjwa, si kanisani watu huwa wanaombewa, Mungu anawaponya. Siuende na hiyo ugonjwa yako tuone kama utarudi nayo nyumbani. Angalia jirani yako ambaye hakunja leo. Ongea na yeye maana unamjua, mwambie nani hii tabia zako itabidi tupakane mbali, maana sitaki uniambukize hii tabia yako. Mtu hayuko kanisani Wednesday, mtu hayuko kanisani Friday, na Sunday pia hayuko kanisani. Mlevi ni mlevi, maana anaenda mahali kwa pombe kila siku. Analewa, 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 ndio kunatokana na jina mlevi. Sasa we ni Christian wa aina gani? Aya mambo ngeni. Mbona ngeni wa service moja kwa wiki na uko Mariakani hii tu. Timu kwa njuni eti kwa amba. Kwa amba tu hapa kukanyanga na miguu. Kukanyanga na miguu tu. Wapendwa, huku mmeamka nje, unakunja ukisalamia watu, unaenda kanisani. Hata hutanjua ukifika kanisani. Kizazi cha motorbike na motorbike ndio tu pia bonda bonda. Kizazi cha motorbike na matuktuk. Kan distance kandogo tu mtu anataka hapandi yako tuktuk, hapandi yako pikipiki. Kwa nini hakunja church? Nilikosa nauli ya boda boda. Bandilika ndada, bandilika. Hizi tabia hazikusaidii. Na nikinja na fire yangu, hata nikikuletea hiyo fire pia haitakusaidia, maana itaingia wapi? Tafuta kitu ufanye katika nyumba hii. Tafuta kitu ufanye kwa ajili ya kufaidi kanisa na kufaidi Kristo na kufaidi mwili wa Kristo. Do something. Do something. Fanya kitu. Do something. Fanya kitu. Do something. Ambia mtu fanya kitu. Mwambie mwingine fanya kitu. Huyo mume wako hajaokoka kufikia leo, anza kufanya kazi ya huduma. Utaona huyo jamaa akikwambia leo tuende kanisani. Huyo mkeo ambaye ni kichwa ngumu wa mambo ya rohoni, anza kufanya kazi ya Mungu. Utaona akikwambia baba, nimesandiki. Baba, nimesarenda, leo tuende kanisani. Kuna vifungo vingine, kuna taabu zingine zinaondoka tu zenyewe muda tu tunapoanza kumfanyia Mungu kazi. Usiendelee kukaa na vifungo kanisani, weka mikono yako kwa kazi. Usiendelee kubebana na evil lords, weka mikono yako kwa kazi. Usiendelee kuteswa na kunyongwa kwa ndoto ukilala, weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Utaona hizo vitu zikiondoka. Utaona hizo vitu zikiondoka. Huo unapita kwa watu, ukipita kwa watu hawataki kukusalimia, unaona hata kama watakuongelesha wana kinyongo na wewe. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Mbingu itakupuliza marashi, watakuwa na kupokea, watakuwa na kukumbatia, watakuwa wanakupenda, watakuwa wanakupokea. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Hawatakuweza wakikuinukia, kwa maana wewe ni product ya Mungu. Wakikuinukia kwa maana wewe ni sululu katika mikono ya Mungu. Wewe ni shoka katika mikono ya Mungu. Wakijaribu kukuinukia watakuwa najipata wako chini, kwa maana wewe umeingiza mikono yako kwa kazi ya Mungu. Wale wafanyia Mungu kazi huwa wanalindwa, wanawekewa ile inaitwa Medical cover. Maaskari wako na medical cover, sio mtu wa kungonjeka na saa hiyo wanaanza kutafuta pesa itatoka wapi. Hapana, akisikia vibaya ana mahali anatibiwa, serikali inamlipia ili arudi kwa kazi haraka, maana kuna kazi anafanyia hiyo serikali. Lakini mimi na wewe ambaye hatuko kwa payroll ya serikali, ukingonjeka njipange. Ukingonjeka njipange. Lakini askari wale army, wale red berets wako na kitu inaitwa medical cover, maana wanafanyia serikali nini? Kazi. Na sisi pia tukifanyia Mungu kazi, kuna mainsurance zitakuweko kwa sababu ya maisha yetu. Kutakuanga na security ambayo inatungard, maana we are of importance, we are benefiting the kingdom of God. Kuna maaskari watakuwa wamewekwa, wametuzunguka, na ndio malaika. Malaika watafanya kituo kuzunguka maisha yako, kukulinda mchana na usiku, kwa maana kuna kazi unafanya ya ufalme, sivyo na mtu ambaye ana kazi anafanya. Sasa si unaona hata ukiendelea kukwamilia huko huwa huko wakwamilia kwa sara yako, rufuka upande huu mwingine, upande huu mwingine kuna mambo mazuri, upande huu mwingine kuna mambo mazuri. Anza kumfanyia Mungu kazi. Weka mtu wa kufuta mbangi hapa, niekee Asha hapa, wote wangonjeke kuumwa na kichwa, waombee wote katika jina la Yesu, na nena uponyaji. Asha atapona, mfuta mbangi atachukua siku ingine moja, maana za nini uponyaji yake yaharakishwe? Akafute mbangi nyingi, akafute mbangi nyingi. Mwizi, uweke mwizi hapa. Kila mtu huwa anaomba Mungu. Hata mwizi akienda kuiba huwa anasema Mungu nisaidie niende na nirudi salama. Na kuna mtu mwingine hapa amepledge pesa ya plot. Ni nani atapewa pesa na Mungu haraka haraka? Kuna uwezekano wote watapewa, lakini huu wa kuiba itakaka. Lakini huyu atapewa apeleke wanunue plot wajenge kanisa. Ingiza mikono yako kwa kazi ya Mungu. Kuna vitu unapambana nazo, unamenyana nazo, na ni sawa kupambana na kumenyana. Ebu ongezea kunyoosha mikono yako ukafanye kazi ya Mungu, uone mambo vile itakavyokuwa. How do we serve God? Serve God na miili yetu. Tunaweza serve God na pesa zetu. Tunaweza serve God na kusacrifice masaa yetu ya kulala, tukawa waombezi. Kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Mtazamaji wangu hapo kwa Facebook na kwa YouTube, huwezi enda kwa kampuni ambayo haufanyii kazi uitishe pesa huko, utafukuzwa kirende. Mwanzo utaonekana kama ni chizi, utatolewa kirende. Lakini ile kampuni unafanya kazi, kikiumana mapeni imeisha, unaweza enda kwa HR ukaandikisha ukasema, naomba kampuni nisaidie na kama mini advance mini. Kuna salary advance na kuna zile urgent issues ya kueleweka. Naomba mini advance. Wanaweza wakafikiria wakakupatia, kwa maana uko kwa payroll yao unawafanyia kazi. Lakini kama ufanyi kazi kwa hiyo kampuni, usijaribu kuenda kuomba pesa hapo, utatiwa ndani kwa polisi. Sasa wewe, huu ufalme wa mbingu, saa yote kila asubuhi, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru umeniamsha, kule ninakoenda niongoze ukanifanikishe. We mwanzo waongea na nani na anakufanikisha kama nani? Kwa nini akufanikisha?
Ni kumaanisha pia kama citizens tunaweza tukachangia roho ya umaskini kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu. Tukiwa waaminifu kwa kazi ya Mungu, sote tukichangia kwa hiyo kazi, Mungu atafurahia, atatupatia nyingi, na hata zile taxes huwa zinakatwa zitaongezeka, inji pia itanawiri. Ambia mtu aliye karibu na wewe, weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Hasa msikilizaji wangu na unayenifuata kwa mitandao ya kijamii, na kuomba siku ya leo, kubali tu ukampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaanzanga hapo. Alafu namba 2, ukishaokoka anza kufanya kazi ya Mungu. Ni kitu inachangiwa kwa hiyo kanisa unashiriki, changia. Ni sandaka, toa sandaka. Ni fungu la kumi, toa fungu la kumi. Ni mradi fulani wa kuendelea muda mrefu, ingia kwa hiyo grupu inaobeba huo mradi. Mungu akiangalia na aone kwamba una passion na kazi yake, atakusaidia na atakubariki. Nataka nianze kwa kukuongoza umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye unasema kwamba hii ndiyo ile siku nilingonja ya wokovu, rudia maombi haya yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Mchana wa leo nakupa roho yangu, uniokoe na ukanitawale. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na hukumu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, sina haja na wewe. Mimi namtaka Yesu. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Umeomba maombi hayo, ingia kwa kanisa iliyo karibu na wewe ambao Bwana wetu Yesu Kristo anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Na ukiingia hapo, jitambulishe, mchungaji atakupokea na atakulelea kwa imani. Na ukumbuke, usikae chini tu, weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Naangana na wewe nikisema kwamba Mungu akubariki, akuhifadhi, ili ukawe faida kwa ufalme wake. Hadi wakati mwingine kama huu, na kuaga nikisema weka mikono yako kwa kazi ya Mungu. Bwana.